Kutatua utata wa kupitishwa kwa bajeti ya kaunti ya Kirinyaga zinaendelea huku kamati ya seneti kuhusu ugatuzi ikiwataka wawakilishi wodi na gavana kuzika tofauti zao ili huduma za kaunti hiyo ziendelee. Mkutano baina ya kamati ya ugatuzi ya seneti na wawakilishi wodi wa kaunti ya Kirinyaga pamoja na afisi ya mratibu wa bajeti umefanyika leo kwa njia ya mtandao wa Zoom kutafuta suluhu la kupitisha bajeti ya kaunti hiyo. Kwa kile kinachoonekana kuwa mvutano, wawakilishi wodi hao wanadokeza kuwa afisi ya gavana ilifeli kuwasilisha stakabadhi muhimu katika matayarisho ya bajeti ya kaunti hiyo.
What are these draft bills, if not the appropriations bill? Did the CC member for finance submit this appropriation bill during the time when he was submitting the budget estimates? The answer is no. That's the reason why we called him. We do it together with him because there is no room in the PFM that allows, after the budget estimate is tabled to the assembly, is taken back to the executive.
Mratibu wa bajeti Margaret Nyakango amedokeza kuwa iwapo hakuna maelewano kuhusu bajeti hiyo, itabidi kuwe na mazungumzo baina ya gavana na bunge la kaunti ili bajeti hiyo ipitishwe kwa faida ya mkazi wa Kirinyaga.
Be consultation. But there has to be a limit to how much waiting the county assembly can take. But it should be common knowledge between the two parties. That is what I insist. So if up to a certain point they don't receive anything, then they should go ahead with what they have. Now, what has not been proven here is whether that threshold was passed, and that is why they went ahead.
Ili kuweze kuwa na majadiliano kuhusu utata huo, kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo James Murango amemtaka gavana Waiguru kuondoa kesi mbili zilizo mahakamani kuhusu bajeti ya kaunti.
We cannot continue with mediation whereby the subject matter is still in the court of law. Mr. Chair, we demanded that the governor withdraws or causes the withdrawal of the two constitutional petitions filed at the High Court of Kenya in Kerugoya and the High Court of Kenya at Nairobi. This one is regarding the same budgets we are talking about, Mr. Chair.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya ugatuzi ya seneti Moses Kajwang' amewataka viongozi wa Kirinyaga kuweka tofauti zao kando ili kupata suluhu ya kuwafaa wakazi wa Kirinyaga.
This is about lives. This is about health. This is about schools. And this is about roads and markets for the people of Kirinyaga. So I am glad that we are all agreeing that we must climb down from our positions so that we are able to get a solution.
Majadiliano hayo yataendelea kesho ambapo gavana Waiguru na wawakilishi wodi wanatarajiwa kuwa katika kikao kimoja. Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.